Katika lengo la kuadhimisha siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu, siku ya kimataifa ambayo huadhimishwa kila tarehe 3 Disemba ya kila mwaka, Marahaba Arts ambayo katika kazi zake hushughulikia watu walio na ulemavu ilijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku hiyo jijini Bujumbura kwenye makao yake. Sherehe hizi zilinozwa na burudani ya muziki asilia hata wa kigeni uliokuwa umeandaliwa kwa mtindo maalum. Watu mbalimbali wakiwa wale wanaotembea na ulemavu walikuwa sehemu hapo wakistarehe na burudani ya muziki. Shabani ambaye ni mwenyekiti wa Marahaba Arts amewaambia wanahabari kuwa sherehe hizi ziliandaliwa katika lengo la kuwapa motisha watu wenye ulemavu kwamba wanaweza na kudhihirisha ubabe wao kupitia kazi wanazozifanya ikiwemo uchoraji ambao wanafunzwa hapo hapo Marahaba Arts.
Sisi tulipokea vizuri kwa sababu tuna project ya walemavu na hawa walemavu leo ni siku yao kuja. Kwa hiyo haiwezi ikapita hivyo. Naona wengi walikuja wajua kupiga gitaa, wajua kuandika, leo wanajua kuchora, na baadaye mtakuja kuona kazi zao zenye walizochora wenyewe. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kuona na nyinyi media mmekuja kusapoti kuonyesha kama hawa wenzetu pia na wenyewe ni watu.
Wengi waliosoma taaluma hiyo wamesema kuridhishwa na kiwango walichokifikia, huku wakimshukuru mwenyekiti kwa kazi nzuri zenye utu anazowafanyia kabla ya kumupa sanamu kama zawadi. Katika lengo hilo, watu wenye ulemavu waliosoma uchoraji katika Marahaba Arts walionyesha baadhi ya vitu walivyochora. Kulingana na kazi wanazozifanya, watu wengi wanawavulia kofia. Danika Semba ambaye ni mkufunzi wao amesema kazi ya uchoraji ni taaluma nzuri kwamba inalipa. Anawataka Warundi kuvutiwa na kupenda kazi zao.
Ni kazi kama nyingine ambazo kazi zinaitwa. Kwa mfano ukiangalia kazi ya uchoraji ni sanaa, na sanaa iko katika wizara ya utamaduni wa nchi. Kwa hiyo ikiwa katika wizara ya utamaduni, ina maana ina manufaa kwa jamii. Kwa hiyo nilijikita zaidi upande wa sanaa ya utamaduni. Isitoshe tunakuwa na vitu hata vya kuonyesha. Zaidi ya hiyo uchoraji, tunafinyanga kwa kutumia karatasi au uchafu uliotupwa, na hiyo nayo ni kazi ambayo tunaifanya. Kwa hiyo zina thamani zaidi katika vijana wetu tulionao na katika kuboresha nchi kwa ujumla. Bado tuna kazi kubwa sana ya kuweza kupata wateja wa ndani. Wateja wa ndani ni wachache zaidi, lakini tunajitahidi kuwaonyesha na watu wao wanafunguka, kwa sababu wazee wa zamani walikuwa sio wengi wanaoweza kununua picha na kuweka ndani, labda wewe ni picha yake, lakini baadhi ya picha nyingine walikuwa wapendi. Lakini sasa hivi wameanza kuona, kwa sababu watu walio wengi sasa hivi tulionao katika nchi wamezunguka, wameenda nchi za nje, wameona. Kwa hiyo bidhaa zinanunuliwa hata Burundi, lakini zaidi bidhaa zetu hizi za uchoraji tunaziuza kwenye maonyesho, tukiwa na maonyesho ya kitaifa au tukiwa na maonyesho ya nchi za nje. Kwa hiyo tunaweza tukauza hata huko.
Siku ya watu wenye ulemavu duniani ilianza kuadhimishwa mwaka 1992 na Umoja wa Mataifa, na tangu kuanzishwa kwa siku hii kumekuwa na mafanikio mbalimbali duniani. Malengo ya siku hii ni kuongeza uelewa juu ya mambo yanayowahusu watu wenye ulemavu pamoja na kutoa elimu juu ya haki zao pamoja na hali njema. Lakini pia siku hii hutazamiwa kuongeza uelewa wa watu wenye ulemavu katika masuala mbalimbali kama vile uraia, siasa, uchumi na utamaduni.